Kumyumbisha yumbisha kidogo, lakini nguvu yaliyo nayo au nguvu iliyoshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuingia ndani ya Mbarikiwa sio tena ya kusema kulabudisha au ya kuwa na mashaka. Mule kuna watu wanahitaji sana kutoka nje au kusikia maandiko matakatifu yanasemaje, lakini kinywa cha Mbarikiwa kiache kiitwe Mbarikiwa, kiache kiitwe Mbarikiwa.
Na vipi kuhusu afya yake? Ana changamoto yoyote labda?
Afya Mwenyezi Mungu anasaidia kutokana na kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yake, ye haangalii ule mkono. Ingawa kwa wengine sisi ingekuwa ndo mimi hapa ule mkono unanisumbua, basi vidonda vya tumbo vingeongezeka mara 8 kuweza zile Panado, sijui Diclopa, lakini mwenyewe hivi Diclopa hataki, Panado hataki, yeye ni maji labda na
Mimi bwana, nina swali moja. Hapo nyuma ilisemekana kuna watoto wa Mbarikiwa waliongea kwamba baba yao anaumwa, sijui wewe umetoka tarehe 9, waliongea kwamba babao sijui anaumwa mkono na nini, wewe umetoka tarehe 9 kule. Mbarikiwa ni kweli ana shida yoyote?
Mimi nilivyoona tu toka shida aliyokuja nayo ni ile ile ya mkono. Mkono ule unamsumbua. Hata kupeleka tu kale kandoo kuoga kale ni shida. Lazima tumsaidie. Au akiamua labda kukaa, endapo tu akakalia ubavu ule ule, basi lazima aende chini kabisa, alafu akajianze. Unaweza kusema mtu huyu anaanguka labda ugonjwa ule si wanaita nini sijui kifafa. Kumbe ni umeshtuka sasa ule mkono ule. Kwa hiyo anaweza kaomba msaada, ukamnyanyua, ukamkaisha vizuri. Ila akikaa hapo huwezi kujua kama huyu mtu anaumwa. Ila tu wala kutembea kwa kasi haitakiwi. Wala kukimbia haitakiwi. Ai, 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 ai. Ule najionea mimi mwenyewe hata usiku ukianza kumuma. Lakini sasa mvivu kunywa dawa hataki. Kwenye dawa tu hapo mtakosana. Za maumivu. Yaani dawa makipesi ile hataki. Yeye ukizidi ni kuchukua Biblia na kuomba na kulala. Ila mkono unamsumbua. Na ukianza kumsumbua unashangaa tu jasho limeanza kumtoka. Lakini hawezi akaongea hapa kwamba tayari mkono una. Atajua tu mtaanza kusema nini, choma sindano. Ila kwenye dawa labda saizi ataanza. Labda saizi ataanza. Lakini mimi toka nitoke nimekaa naye nimempokea dawa, yeye kwake ni supu. Hata kitu chochote kile kichungu. Hizi juisi zenyewe anachanganya na maji. Yaani maji tu haya ya kunywa, hawezi akanywa chukuchuku haya. Lazima aweke juisi ndo anywe. Lakini vitu vichungu vichungu hataki, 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 hataki. Hataki kabisa. Lakini
Lakini ni ukweli ana mkono.
Kuumwa anaumwa, anaumwa. Anaumwa kweli kabisa. Kakangu kuumwa anaumwa, ila anajikaza tu basi. Anaonekana tu. Yaani kisha mwanzaga tu ule. Shangaa ameinuka, afu Jota anataka kaoge, lakini kwa sababu sheria za jela haziruhusu, inabidi avumilie tu mpaka kesho asubuhi, lakini kajasho kanamtoka kwamba saa hizi mkono namuuma.
Sawa sawa.